Wa kaunti ya Isiolo inasema kuwa huenda mto wa EwasoNyiro ukavunja kingo zake wakati mvua itakaponyesha. Idara hiyo ikisema kuwa kaunti ambazo huenda zikaathirika zaidi ni pamoja na Meru, Laikipia na Isiolo. Idara hiyo imeshauri idara ya afya kaunti hizo kununua dawa za kupambana na magonjwa yanayotokana na mafuriko kama vile ugonjwa wa kala-azar na kipindupindu. Kwa upande mwingine, washikadau katika idara ya kilimo wamewashauri wakulima wa aina ya mimea ambayo wanafaa kupanda wakati wa msimu huu.
We are expecting enhanced rain, just slightly enhanced, that is Garimara, Wambela. We also have Bulapesa, Burat and some parts of Oldonyiro. Tunatarajia tutakuwa na mvua ya kiwango ya juu kidogo kuliko ile mvua tumekuwa tukipata, lakini pande zingine kama Chelab na Sherisho, small parts of Garbatulla and small parts of Chari, we are expecting below normal rainfall. Hiyo ni kusema mvua itakuwa kidogo. So we are requesting the farmers, the pastoralists, to work closely with agricultural people and also the livestock people, so that they can be advised on what to do, what to plant, and what animals to keep, so that they can be able to survive during this period when we have such scenarios of rainfall.
My advice is kwamba even in their own small ways wa harvest maji, because it is possible ku harvest hiyo runoff. Badala ya hiyo maji ipotee tu bure, mtu kwake kwa shamba aweze kutengeneza a small water pan ile anaweza kutengeneza, ndio aweze kutumia hiyo maji wakati hii mvua itakatika.
Gavana wa Busia.